Nilikuwa gerezani mukanitembelea, nilikuwa mgeni sina makazi mukanikaribisha kwenu. Ah, haleluya. Ah, haleluya. Wale watakatifu watamuuliza Bwana, tulikuona lini hospitalini? Tulikuona lini hauna chakula? Tulikuona lini wewe una kiu? Tulikuona lini hauna mavazi? Tulikuona lini ukiwa gerezani hospitalini? Mfalme atawaambia, kama mmefanyia mdogo wa hawa ndugu zangu, kama mmefanyia uzuri mdogo wa hawa ndugu zangu, mmewafanyia hivyo, mmenifanyia mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa njia ingine, ndugu yako na dada yako anakuja kwa niaba ya Yesu. Ukimwona ana njaa, ukimwona ana kiu, ukimwona ana mavazi, ukimwona anahangaika, ukimsaidia, utakuwa unamsaidia Bwana mwenyewe na utapata malipo yako. Ah, haleluya. Utapata malipo yako. Bwana asifiwe sana. So walikaribishwa kwa ufalme kwa sababu ya ukarimu wao. Walikaribishwa kwa ufalme kwa sababu ya haki na ukarimu wao. Inamaanisha haki ya Mungu na ukarimu na kutoa inaenda pamoja. Bwana asifiwe. Na wale wengine wenye walikuwa katika mkono wa kushoto wakaambiwa, ondokeni kwangu ninyi ambao mmelaaniwa, muende kwenye moto ulioandaliwa kwa shetani na malaika wake, kwa sababu nilikuwa na njaa hamukunipa chakula, nilikuwa na kiu hamukunipa maji, nilikuwa gerezani hamukunitembelea, nilikuwa hospitalini hamukunishughulikia. Haleluya. Inatuonyesha kwamba kama hatutatii mambo ya kimsingi yenye Yesu amesema kwetu, tutaonekana kama kwamba hatujaokoka, tutaonekana kama kwamba hatumjui Yesu. Biblia inasema yule mtu ambaye ashughulikii jamii yake, hawapi chakula, hawapi, ashughulikii, ni kama ni mbaya sana kuliko yule ambaye hajaokoka. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao ni wachoyo sana, hata wanajinyima wenyewe, hata wananyima watoto wao kwenda shule. They are too mean even to themselves. Mungu anatutarajia tutoe yetu iliyo bora zaidi, kulingana na Luka 21 mstari wa pili. He expects us to give our best. Ah, hallelujah. Yesu alikuwa interested sana kuona vile watu wanatoa sadaka. Akasimama, akaanza kuangalia. Watu wakatoa pesa zao, alikuwa anaangalia. Matajiri wakatoa vile wanatoa, lakini mama mmoja alikuja akatoa. Yesu akasema, huyu mama mjane ametoa sana kuliko watu wote. Ametoa sana kwa nini? Ametoa sana kwa sababu ametoa 100% ya ile alikuwa nayo. Ah, Bwana asifiwe sana. So Mungu anatutarajia tutoe yetu bora zaidi. Na Mungu pia anatutarajia tutoe kulingana na vile tumeamua ndani ya mioyo yetu bila kushurutishwa, kulingana na 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Hallelujah. Nasema kwamba Mungu anapenda yule atoae kwa furaha. God loves a cheerful what? Giver. Bwana asifiwe sana. Katika Luka 6:38 inasema kwamba toa na utapokea. Watu watakupatia vitu ukishatoa. Give, it shall be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, And running over shall men give to your bosom. Hallelujah. So, katika ufalme wa Mungu, tabia ya ufalme wa Mungu, tabia ya watoto wa ufalme wa Mungu ni ya ukarimu. Sema ukarimu. Hallelujah. Ni ya kutoa. Na katika ufalme wa Mungu tunaongezewa baraka kupitia kutoa. Bwana asifiwe sana. Kulingana na hii scripture Luka 6:38, tunaongezewa baraka kupitia kufanya nini? Kutoa. Napomaliza ni kwamba wokovu wetu na haki yetu inaenda sambamba na ukarimu wetu. Haleluya. Kama mtu atoi zaka yake na sadaka zake, na kama mtu si mkarimu kulingana na haya maandiko, huenda hajaokoka, huenda hajamjua Yesu. Lakini kama mtu amemjua Yesu na amesamehewa dhambi zake, anakuwa na tabia ya ukarimu. Katika jina la Yesu. Sema, mimi nitakuwa mkarimu kuanzia saa hii. Katika jina la Yesu. Tabia ya ufalme wa Mungu ni sehemu yangu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa niombe na wewe kama hujampokea Kristo Yesu upate kumpokea sasa hivi. Na wale ambao mnasikiza kwa mtandao popote pale ulipo, unaweza omba ombi hili nyuma yangu hata ukiwa hapa, na utampokea Kristo. Sema tu, Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Kuja ndani ya maisha yangu, nisamehe dhambi zangu. Ninaamini ulikufa na ukafufuka, na wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen. Bwana akubariki popote pale ulipo. Kama hauna kanisa la kwenda, tafadhali tafuta kanisa na funza neno la Mungu, na uingie pale, utapata kuimarishwa katika Ukristo, kumjua Yesu, kufanya mapenzi yake. Mungu akubariki sana. Ungana nasi tena wiki ijayo. Amen.